Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza kachori zenye nyama ndani. Kama kawaida, tutaanza kwanza kuchemsha viazi vya kachori. Nitawekea maji pamoja na chumvi kidogo, alafu nitavifunikia vichemke mpaka pale vitakapolainika. Wakati viazi vinachemka vizuri, tutaanza kuandaa nyama sasa ya kuwekea ile ndani ya kachori. Nitaweka vijiko 4 vya chakula vya mafuta ya kupikia, alafu nitaweka na nyama ya kusaga nusu kikombe. Nitachanganya vizuri hivyo, utaikaanga. Ukishaikaanga vizuri hivyo, ikianza kutoa kama maji, yani kama mchuzi wake, hivyo ndo viungo ambavyo nitawekea. Weka kitunguu maji. Kama umetwanga pia kitunguu saumu unaweza ukawekea wakati huu. Utaikaanga vizuri pamoja na hicho kitunguu maji. Kikishaanza kama kulainika, utaweka chumvi kidogo. Alafu spices ambazo nitatumia hii kitunguu saumu cha unga kijiko kikubwa cha chakula, alafu nitaweka paprika kijiko cha chai kidogo, alafu nitaweka tandoori masala kijiko cha chai nacho. Utachanganya vizuri. Kama una spice nyingine ambayo unapendelea katika mboga yako, kama ninavyowaambiaga kila siku, unaweza ukaiweka ili kuleta flavor yako mwenyewe unayopendelea. Utaendelea kuvikaanga vizuri, alafu sasa nitaweka zile mboga mboga ambazo ninazo. Hakikisha katika hii stage hiyo nyama yako iko tayari, umeionja iko vizuri, ndio utaweka hizi mboga mboga. Nimeweka hapo hoho pamoja na karoti. Hizi mboga mboga sitaki ziive, kwa hiyo utazikanga tu kidogo vile. Alafu nimeongezea na hiyo fireball, ni pilipili zimewekwa pilipili, white pepper, black pepper, kuna tangawizi huko, kuna na pilipili pia. Kwa hiyo nitaweka kidogo. Kama unapendelea pilipili unaweza ukaweka pilipili. Mimi napendelea pilipili. Utachanganya, utaacha kwa muda kidogo tu kwa sababu hatutaki hizi hoho ziive. Baada hapo nitaangalia sasa, kama mnavyoona viazi vimeshalainika. Utatoa maji, utachuja yale maji, na nyama yetu pia huku iko tayari. Utazima jiko, utaweka nyama pembeni ipoe. Nitaweka limao, hiyo nusu limao ama kijiko cha chakula cha lemon juice. Utaweka na hii thyme. Kama mimi nimekosa giligilani ndio maana nimeweka hiyo thyme, lakini unaweza ukatafuta giligilani ukaweka pia. Nikaweka na rangi ya njano. Kama unapendelea binzari ya manjano, harufu yake na flavor yake, unaweza ukaiweka wakati huu pia, ama unaweza usiweke rangi pia. Baada hapo utaviponda ponda kisha vinalainika vizuri. Kama unaviona pia viazi vyako vinakuwa vikavu sana, eka kamaji kadogo tu, kama utaviona vitakuwa vikavu sana. Baada ya hapo kama mnavyoona hapo, na nilikuwa kuna moto kidogo kati na viponda ponda, utazima jiko, utaviacha navyo vipoe. Wakati vinapoa nyama na viazi vinapoa, utaanza kutengeneza paste ama ile utakayofunikia kwa juu hiyo kachori yako. Utatumia unga wa ngano nusu kikombe, alafu nitaweka kikombe kimoja cha maji. Utachanganya vizuri, jitahidi upate paste nzito nzito kidogo ili iweze kufunika vizuri zile kachori zako. Nitaweka na rangi ya njano. Kama tunavyojua most of the time tunakuta kachori zina rangi ya njano. Pia kama haupendelei food color, unaweza ukaweka binzari sasa ya njano, turmeric. Ukishapata paste yako iko hivyo, utaandaa Nyama yako pamoja na vile viazi, uanze sasa kuekea nyama ndani ya hivyo viazi. Nitajitahidi kuonyesha taratibu hapa, sitapeleka mbele ili muweze kuelewa vizuri. Kama mnavyoona hapo nimeweka viazi, akisha ni vingi, unasambaza vizuri kwenye mkono wako na kama unaukunja mkono. Kwa sababu ni vingi utakuwa unafanya hivyo, yani kama unavuta ama unaminya kwa kuivuta hivyo. Na kwa sababu ni vilaini, kwa hivyo vitakuwa tu vinashikana. Hakikisha hiyo kachori yako haina crack crack, yani haijapasuka huko. Nitarudia tena, utaweka viazi vya kutosha kwenye mkono wako, utakunja kama mkono wako hivi, afu utaweka ile nyama, kisha nyama isizidi viazi, afu utakuwa unafunga hivyo kwa kuvuta kile kiazi, kwa sababu ni kilaini kitakuwa kinavutika hivyo, taratibu taratibu hivyo, kama hivyo. Hakikisha hakuna kreki kreki yoyote, utakuwa unavifunga funga kama hivyo unavyofanya. Basi kiazi chako kiko tayari. Hii ya mwisho nitaonyesheni kama utashindwa kuvuta, utafanya hivyo. Hakikisha kiazi ni kingi kuliko nyama, utaweka nyama, utafunga hivyo kidogo kama mpaka hapo. Ukishafika hapo utachukua tena viazi vingine hivyo. Umeona? Utavisambaza hivyo, afu utaweka kwa juu kama utafunika. Alafu utajitahidi kuattach sasa kama kuchanganya hivyo viazi vya mkono wa chini na huo mkono wa juu, utavifunga vizuri taratibu. Kama mnavyoona tayari viazi vimeisha, nyama imebaki kidogo. Usihofu kuhusu hii nyama, tutaiongezea tu mboga za majani, tutaipiga na ugali. By the way, kama umependa video hii mpaka hapa, usisahau kulike, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Baada ya hapo sasa, kama mnavyoziona kachori zetu ziko hapo, ziko tayari, ziko vizuri. Nitachukua frying pan yangu, nitaiwekea mafuta, alafu utaacha mafuta yapate moto. Utachukua unga ngano kidogo utaweka kwenye mafuta ili kujua mafuta. Ukiona vimetoka mapovu mapovu, utajua mafuta yako yameshapata moto ya kutosha. Utachukua sasa zile kachori afu utaziweka kwenye hii paste ya unga ngano. Utahakikisha zinafunikwa vizuri na huu unga ngano, kwa sababu huu ndio itasaidia zisipasuke kwenye mafuta. Pia kama huja subscribe kwenye channel yangu, tafadhali subscribe na ubonyeze kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe mfupi kila ninapo upload videos, na ninajitahidi kuwatengenezea video kila wiki. Baada ya hapo utazika kwenye mafuta. Mafuta kwa sababu yana moto, utakuwa unajitahidi kugeuza hivyo. Ikishaona ile cover tu imekakamaa kama hivyo, inakuwa iko tayari, yani inakuwa kama crunchy. Umeona, inafunga vizuri. Haikakamai sana, inakuwa tu sio kama ulivyoiweka. Umeona, inakuwa tayari, unazitoa, hazichukui muda hapa kwenye mafuta. Utaziweka pembeni hivyo. Kama unavyoona hapo, kachori zako za nyama ndani ziko tayari, unaweza kula chochote unachopendelea. Comment hapo chini unapenda kula kachori zako na kitu gani, na pia usisahau kulike video hii, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.